Mimi nilishawahi kusema, nilishasema muda mrefu sana kwamba kati ya Young African na Azam, Lesman Mkono amekuwa akipata platform kubwa sana kuchezesha mechi ya Azam na Yanga. Mechi nyingi lazima Mkono awe line 1. Aidha katikati akae Kayoko, akae Elisasi, akae nani, akae labda Arajiga, akae yoyote ule. Hata akiwa Mchui, lakini mechi ni Azam na Yanga, line 1 lazima awe Mkono. Na akiwa Mkono lazima Yanga waweze kupata madhara upande ambao Mkono anakuwa line 1. Na nikajaribu kuelezea baadhi ya mechi ambazo Mkono ameweza kukaa line 1 na Yanga akapata hasara. Mfano ukiangalia kuna mechi ambayo ilichezwa kati ya Yanga na Azam, Yanga alishinda goli 3-2. Jibril Sillah alikwenda kufunga goli la kusawazisha baada ya Stephane Aziz Ki kuwatanguliza Yanga. Jibril Sillah alikuwa katika eneo la kuotea line 1 akiwa Mkono hakuweza kuiona hiyo offside. Lakini mechi hiyo hiyo pia Maxi Mpia Nzengeli aliweza kwenda kuataki upande wa Azam, Mkono aliona na ikawa ni offside. Mechi nyingine ukija kuangalia ni mechi ambayo Ibrahim Abdullah Bacca anapewa kadi nyekundu pale Chamanzi, Young African anapoteza kwa goli 1-0. Ukiangalia katika mechi ile Mkono line 1 aliweza kukaa kimya na Yanga kuweza kupoteza. Ukiangalia pia mechi iliyomalizika tena ya CRDB Federation Cup, Yanga dhidi ya Azam, Laurindo Aurelio Depu anafunga goli clear onside, lakini Mkono ananyosha mkono na kusema kwamba hii ilikuwa ni offside. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kati ya Mkono na Young African wanatakiwa wamalize tofauti zao. Kuna nini kati ya Mkono na Yanga, kati ya Mkono na Azam kuna kitu gani? Kwa sababu Mkono anapokuwa line 1 Yanga wamenyongwa. Fuatilia mechi hizo zote ambazo nimekutajia za hivi karibuni ambazo unaweza ukazikumbuka. Lakini kinyume na hapo, ukija kuangalia unakuja kuona kwamba Yanga anakosa faida kama Mkono akiwa line 1.
Steven Mapunda hapa tunazungumza ya kimichezo. Steve, vipi?
Poa, inakuwaje ndugu yangu?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Bwana, unazungumziaje kwanza dakika 90 za kombe la CRDB Federation? Yanga bwana ohe hae wametupa taulo mapema kabisa.
Of course ilikuwa ni mechi ambayo yenye kuvuta hisia za watu wengi, na mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba ni nusu fainali ambayo ina hadhi ya kuwa fainali. Kwa kifupi ni kwamba ladha ya fainali tumekwenda kuipata kwenye nusu fainali. Ni yoyote ambaye ameweza kupita hapo alistahili kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo hongera nyingi ziende kwa Azam FC kuweza kutinga hatua ya fainali dhidi ya bingwa mtetezi Yanga. Rasmi amekwenda kulitupa kombe lake ambalo alikuwa analishikilia kati ya makombe makubwa katika nchi ya Tanzania, amekwenda kuliacha dhidi ya Azam. Kwa hiyo hapa ni jukumu la Azam sasa kwenda kutetea kile ambacho waliweza kumtoa aneli nao muhusu wao kwenda kutetea fainali waweze kuchukua, lakini pia ni sehemu nyingine ya Simba kwenda kuchora doti nyingine ya mafanikio, kwa sababu kombe hilo wamelikosa kwa misimu takriban 4 mfululizo. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kwa kuingia zao fainali inawezekana pia kwao wakawa na sehemu kubwa zaidi ya kujiamini kwenda kulitoa kombe hilo. Yeah.
Unazungumzaje performance ya Yanga sasa? Maana Yanga ukiangalia wachambuzi baadhi ni kama vile Yanga ishachoka kabisa, ilisubiriwa ni muda tu ufike, wanadondokea wapi? Wamepoteza muungano, wamepoteza CRDB Federation, bado ligi tu. Unaiona Yanga ikiendelea kupambana kwenye NBC?
Of course kwa namna ambavyo Young African walikuwa wakifight kwa msimu huu, ni ukweli sio pingia kwamba kuna some dropping katika timu zinaonekana kwamba Yanga kwa sasa imedrop katika maeneo mengi. Ukiangalia katika fitness pia fitness level yao iko chini sana, lakini pia ukuja kuangalia kiwango cha mchezaji mmoja mmoja alichokuwa anakitoa kwa misimu miwili, msimu mmoja nyuma na anachokitoa sasa hivi, unaona kabisa kwamba ni timu ambayo imeshuka. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, accurate yake, ufanisi wake umeshuka tofauti na misimu miwili nyuma. Ukimwangalia Pacome Peodoh Zouzoua, accuracy yake, ufanisi wake umeshuka kwa kiasi kikubwa sana. Ukimwangalia Ibrahim Abdullah Bacca naye pia amedrop kwa kiwango fulani. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba Young African kwa ubora wao umeshuka kwa kiwango fulani, lakini hiyo huwezi kuikosea adabu Azam kwa kile ambacho wameweza kufanya, kwa sababu utakwenda kusifu zaidi mbinu za coach Florent Ibenge, mbali ya kwamba amecheza dakika zaidi ya 45 akiwa pungufu, lakini amekwenda kupata ushindi dhidi ya timu ambayo ni Giant. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba udhaifu wa Yanga umeenda kuinufaisha Azam, lakini pia kumbuka kwamba Azam pia wanao wana quality players, wana poaching strikers kama Unavyomwona Kitambala, goli ambayo amelifunga, goli la ushindi la Azam, sio jambo rahisi kwa mshambuliaji wa kawaida, kwa sababu aliweza kugusa hatari, akaamini kwamba hapa inawezekana ikatokea mistake ikanufaisha, na kweli imekwenda kutokea kitu kama kile, na Azam wakaweza kupata goli ambalo limeweza kuwapa uhakika wa kuweza kuondoka na ushindi kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo yote katika yote, ukiangalia upande wa Young African wanatakiwa waweze kufanya maboresho katika kikosi chao, lazima wapate striker ambaye anaweza akawavusha, lakini kubwa zaidi kumpata midfield ambaye ataweza kuwasaidia kubaki kuwa salama zaidi katika eneo la chini. Ukiangalia magoli yaliyofungwa na Azam ya jana yote ni makosa ya defense, makosa yote ni ya defense. Ukiangalia goli la kwanza ni mistake iliyofanywa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Himid Mao Mkami ananufaika. Ukiangalia mabeki wa Yanga wote wana height nzuri, kumwangalia Ibra Bacca, kumwangalia Mwamnyeto, anakwenda kunufaika Mkami. Lakini ukiangalia goli la pili ni mistake ambayo ilifanywa na Djigui Diarra. Kona inapigwa, alikuwa na uwezo wa kucheza mpira utoke katika eneo lake au kuugusa, Lameck Lawi anaruka peke yake. Ukiangalia goli la tatu ni mistake iliyofanywa na Ibrahim Abdullah Bacca. Kwa hiyo hii nayo pia ni alarm kwa upande wa defense. Na kwa nini imekuwa defense imepata shida? Kwa sababu wanamkosa namba 6 ambaye anawafanya mabeki wake wawe salama. Mwanzoni kulikuwa na namba 6 ambaye anaifanya defense ya Yanga inakuwa iko salama, haikutani na hatari nyingi, ambaye alikuwa anamaliza vitabu zote yeye, ambaye ni Khalid Aucho. Baada ya kuondoka Khalid Aucho, defense yake imekuwa ikifikiwa zaidi. Na hata ukiangalia namna ambavyo wanaruhusu magoli kwa msimu huu, wameruhusu magoli mengi zaidi kuliko msimu uliopita. Kwa sababu gani? Kwa sababu defense yake kwanza inaruhusu zaidi kuweza kufikiwa. Ni msimu ambao wameruhusu magoli mengi kuliko msimu uliopita kwa sababu hakuna namba 6 ambaye anaweza kawapa ulinzi upande wa
Lakini Damaro alikuwa mbadala Damaro.
Damaro bado hajafiti na hajavaa viatu vya Khalid Aucho vizuri, lakini pia Damaro hajavaa hata viatu vya Yannick Litombo Bangala. Bado Damaro hajavaa kiatu hata cha Papy Kabamba Tshishimbi. Bado Damaro hajavaa kiatu hata cha Mukoko Tonombe. Umeelewa vizuri? Hizi ni namba 6 ambazo zimewahi kufanya kazi pale Young Africa na ukaona kabisa kwamba hapa Yanga wana watu ambao wanaweza wakasaidia. Wakina Thabani Skala Kamusoko walikuwa namba 6 ambao ukiona wakikaa pale tayari unaona kwamba Yanga inatengeneza umbo, namna ya kushambulia, namna ya kuzuia, namna ya kuprocess mpira, lakini wamekosa namba 6 ya namna hiyo. Kwa hiyo yote katika yote ni kwamba lazima kwenye usajili huu waweze kutafuta quality players ambao wataweza wakawa katika daraja la Allan Okello au wakawa daraja la juu la Allan Okello. Chini ya daraja la Allan Okello sioni Young African wakiwa na mbawa za kuweza kutisha timu pinzani. Sasa hivi Yanga haina, yani haitishii tena. Ukikutana na timu unaweza ukamfunga, lakini bado anaamini nikienda kwa Yanga naweza nikafunga. Lakini ukiangalia miaka miwili nyuma ilikuwa Yanga akikutangulia goli moja au ukimfunga Yanga goli moja, timu yote inakuwa na tahadhari zaidi kwamba Yanga asipate goli. Lakini kwa sasa hivi anaweza akakufunga na akakutafuta tena goli lingine. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hiyo threat imekuwa imepotea. Yanga anatakiwa afanye maboresho kwenye benchi la ufundi. Kocha anatakiwa atafute kocha ambaye anaweza kukaa pale na kuweza kuleta level ya intensity ya timu kubwa kama Young Africa. Wanatakiwa waweze kufanya maboresho kwenye eneo la fitness. Kocha wa fitness, mimi nilikuwa wa kwanza kusema toka kipindi ambacho Yanga inaanza kusuasua, inapata sare na inaenda kutoa sare na TRA. Mimi nilikuwa wa kwanza kusema kwamba kocha wa fitness kuna shida, wanatakiwa waweze kupata kocha wa fitness ambaye anaweza kaifanya Yanga iweze kuwa stable. Wanakosa uimara katika eneo la fitness. Kwa hiyo lazima watafute kocha ambaye anaweza akawasaidia ili kuifanya Young Africa iweze kuwa imara zaidi.
Tutaanza kusikia milio baada ya anguko hili la kwanza, kwa sababu Yanga pia wanaelekea kwenye mkutano na uchaguzi. Ajenda zote ambazo Hersi alizisema, ubingwa wa mara tano mfululizo, tunaweza tukaona kwamba taratibu milio ndani ya klabu ya Yanga itaanza, hasa pia kwa uwanja.
Of course mimi ninachokiona ni kwamba Yanga bado kutetea ubingwa wao wa NBC bado jukumu lao liko pale pale. Ni ukweli usiopingika. Kama Yanga wangechukua makombe yote msimu huu, basi mpira usingekuwa na adabu tena, kwa sababu ukiangalia Young African wameshika katika maeneo mengi. Wamebadilisha kocha Romain Folz ameondoka, amekuja Pedro ameondoka, sasa hivi wana kocha mwingine. Ukiangalia vikosi ambao walikuwa wameboresha, wageni wote wamekuja, hawapati nafasi, hawakai kwenye bench wala hawachezi kwenye kiwanja, wanakaa kwenye jukwaa. Ukimwangalia mtu Lassine Kouma hapati nafasi, Buba Jamal hapati nafasi, umeelewa vizuri. Wakina Celestine Ecua walikuja, wakina Andy Bobo Boyel, umeelewa vizuri, wakina Musa Balakonte, hao wote wamekuja hawana msaada kwenye timu. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba Young African kwa msimu uliopita kwa sajili zao Hawakufanya bora, hawakufanya sawasawa, na benchi la ufundi selection ya kocha pia haikuwa ipo katika tamaduni za Young African, hawakufanya bora. Kwa kama wangeweza kuwa mabingwa kwa kuto kufanya bora katika mazingira haya, maana yake kwamba yani Tanzania mpira wetu upo kwenye hatari mbaya sana. Kwa hiki ambacho wamekipata, wana deserve kuweza kuhakikisha kwamba wanaweza kupata kombe moja na kuachia kombe lingine. Na mimi nilisema kwamba msimu huu ni kuna dalili ya watu kugawana makombe. Inawezekana wakachukua kombe na wakachukua. Kwa hiyo sasa hivi washalipoteza rasmi FA. Kwa hiyo ina maana nguvu, akili na mentality yote ihamie kwenye kombe la NBC, na tayari wana faida ya alama 2 mkononi. Kwa hiyo kupoteza kombe hili la NBC ipo katika fault yao wenyewe, yani duty kwa mikononi mwao, wao ndio wana jukumu la kulitetea ama kuweza kulipoteza, kwa sababu tayari wana faida ya alama 2 mkononi. Kwa hiyo hata kama wakipata sare dhidi ya Azam, still bado watakuwa na uwezo wa kuweza kulitetea kombe hilo, kwa sababu wana utajiri mkubwa wa magoli, wana idadi kubwa sana ya magoli. Kwa hata kama wakija kutie point na Simba, bado wana utajiri mkubwa wa magoli. Yaani wao wamtegemee mtu kuweza kumstopisha kuchukua ubingwa, wao wenyewe ndio wafight wachukue ubingwa. Simba wanamtegemea Azam aweze kufanya mabaya kwa Yanga ili aweze kupata ubingwa, wanamtegemea JKT, wanamtegemea TRA, lakini Young African wanajitegemea wao wenyewe. Kwa hiyo kupoteza ubingwa au kuretain ubingwa upo katika fault yao wenyewe.
Sawa, cha kuzungumzia kwa Hersi ni nini sasa baada ya kufeli katika sajili kwa mujibu ya wachambuzi mbalimbali kwamba namna ambavyo ubadilishaji wa makocha, sajili zilizoingia na hapa Yanga ilipofika. Nasema ngoma ikilia sana basi mwishowe inapasuka, ikivuma sana inapasuka. Pengine anguko la Yanga lilitarajiwa.
Of course, kwa sasa hivi mimi ninachokiona kwamba lazima kuanza kuweka vitu, wanasema kuwa na watu ambao ni ma-expert katika kila idara. Mfano kama kwenye benchi la ufundi, umeona bwana mkurugenzi wa ufundi, basi tuone akiwa anafanya role yake vizuri kwenye kufanya scouting, kwenye kuchukua wachezaji. Lakini pia mimi sioni sababu ya watu kulazimisha kujaza nafasi 12 za wachezaji, kwamba tunatakiwa tuna nafasi 12 za wachezaji wa kigeni, kwamba lazima zijae zote. It's better kuchukua wachezaji wanne watano ambao wako vizuri, wana quality nzuri, wakaja kuweka kitu kwenye kikosi. Lakini kadiri timu zinavyozidi kwenda unaongeza huyu, unaongeza, kuliko kulazimisha mwisho wa msimu dirisha kubwa kuchukua wachezaji wengi kuwajaza kwenye kikosi ambao mwisho wa siku unashindwa kuwatumia, wanashindwa kuleta impact kwenye timu. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa msimu huu iwe ni sehemu ya darasa kwamba sio lazima ujaze wachezaji wote wa kigeni 12. Chukua wachezaji ambao unaona sawa ni genuine players, waweke kwenye kikosi, alafu baadaye hapo utaanza kuboresha kidogo kidogo. Ukiangalia wenzao Simba, wameweza kuongeza kwenye dirisha dogo, wamemuongeza Libasi Gwayo, wamemuongeza Anset Ula, wamemuongeza Clatous Chama, wamemuongeza Nickson Kibabage. Ukiangalia na Tanja Kasari, wachezaji hao watano tu, umeelewa vizuri, wameweza kuleta kitu ambacho kina impact ya tofauti. Wakina Ino Wemba wameleta impact ya tofauti kwenye timu. Kwa hiyo ina maana kwamba sio lazima uwe na wachezaji wote 12 alafu wote hujui ladha yao ipoje. Mwisho wa siku unakuja umebeti pakubwa zaidi, yani umestake dau kubwa katika beti ambayo huna uhakika unaweza ukaachieve au ukapoteza. Kwa hiyo mimi nafikiri kwa Young African wanatakiwa waweze kutengeneza mazingira ambayo yatakuwa rafiki upande wao, hata kama ikitokea sajili zao zinafeli, dirisha dogo kuweza kufanya maboresho zaidi kuliko kujaza wachezaji 12 ambao hujui utawatumia au hutowatumia. Yes.